It's a Big Bang E News kubwa kuliko toka pande za Bongo, na story ya kwanza inamhusu Kusah. Kusah ni mwenye yo, story ya kwanza kutoka pande za Bongo kwenye E News kubwa kuliko inamhusu Kusah. Kusah bana ni mwanamuziki wa Bongo Flava, lakini pia ni baby daddy wa Aunty Ezekiel. Tunajua kuhusiana na hiyo. Sasa juzi kati zilitrend picha kwamba ameoana na vitu kama hivyo, but kumbe bana ilikuwa video. Bwana, it's so good. Aina noma. Piga story na E News ya East Africa TV, anasema kwamba yeye bana so yule mtu ambaye anachukuliwa, umeona, yani kibenteni fulani hivi, mtu fulani hivi ambaye hajitumi. No, yes, yeye ana hela, anamiliki makampuni mbalimbali ya ujenzi, you know man, lakini pia ile baa ambayo anaimiliki Aunty Ezekiel sasa hivi yeye ana hisa ya 50%. Kwa hiyo yes, anajiweza yani, alishapigika kitambo, alishaishi maisha magumu, alishakuwa bodaboda, alishalala na njaa, alishakosa nguo mpaka za kuvaa, but for now he's good. Anapiga story na E News East Africa TV. Kusah.
Hivi huwa kuna kusaidia ku make any business kwa upande wa muziki wako?
Sijai kulifikiria sana, lakini I think inaongeza kitu pia kwenye mziki wangu na hata katika mambo yangu mengine, kwa sababu kwenye mziki kubwa kinachotakiwa ni fame. Ukishapata fame kuna mambo yanaweza kuwa rahisi kuyafanya. Kwa hiyo I think inaweza ikawa kuna vitu imelainisha, lakini sikuvifuatilia.
Watu wanaamini Kusah anaandika, anaimba vizuri, ana kila kitu, lakini ni kama licha ya yote hayo yaliyopo, hatuoni kipaji cha muziki kama tunavyoona una trend kwenye mahusiano. Nini kinakustakisha huku kwenye muziki?
Mimi sija kustar kwa sababu kama unanifuatilia mimi ni mtu ambaye sikaukagi kutoa ngoma. Yaani since yani na matatizo, na furaha, mimi nitakuwa natoa ngoma tu. Lakini mimi naamini kupitia Mwenyezi Mungu, na sometimes kuna kitu kinaitwa muda. Kwa hiyo muda pia tuangalie na muda ukifika huenda mambo yakawa poa. Ndio maana I wish na trend sasa hivi na hit, kwa huenda ndio muda wenyewe umefika. Yeah.
Unahisi ina trend kwa sababu ni ngoma kali au ina trend kwa sababu uko kwenye mahusiano ambayo yanazungumzika?
Ina trend kwa sababu ni ngoma kali. Kwa sababu hata ukiona mtu yoyote ambaye kaiposti au ka comment ataiongelea ngoma, sio mahusiano tena. Ukiona kina Mange wameposti anaongelea ngoma ni kali, kina Wema Sepetu, sijui kina nani. Kwa hiyo I think ngoma ni kali, ndio maana watu wameipokea kwa ukubwa huo.
Inawezekana kujiengage kwenye watu maarufu ndo kumepelekea sasa hivi watu kutambua kwamba Kusah ana kipaji?
Inawezekana pia, lakini sidhani. Ndio maana nasema kuna kitu kinaitwa muda.
Kabla hatujaingia kwenye haya mahusiano na Ruby na Aunty, tulisha haso huko nyuma kuachia ngoma?
Mimi nimeweza kutoa ngoma yangu ya kwanza ametambulisha 5SELEKT 2012 video ya.
Ulihaso kidogo.
Sana, sio kidogo. Sana, mimi sio kishua. Mimi mtoto wa mtaani tu, kwa nimehaso sana na nilipotoka yani ni mbali sana, nimetoka makijijini huko. Huko basi mbili kwa hadi kufika hapa na kuhaso na kufikia katika hatua hii, ujue nimehaso sana. Yeah.
Kwa hiyo huu mng'ao ambao watu wanauona sasa hivi kutoka kwa Kusah sio kwamba ni mtu wa kishua.
Mimi sio kishua, mimi nimepitia vitu vingi. Sema tu ndo ujue unaambiwa sio kila changamoto ya kumuelezea mtu kwa kipindi hicho, kwa sababu nitahadisia watu kuhusu hustle zangu afu watajifunza nini sasa hivi. Inabidi ni move on, niende mbele zaidi, then kesho nitahadisia kuhusu mimi. Lakini mimi nishakuwa dereva boda boda, nimeshakuwa kukaa mtaani, yani bila kukaa kwetu karibuni takriban miaka 3, naishi mtaani hivi napita.
Na uhensamu huu
Yani huyu Kusah unayemuona hapa yani. Yeah, kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu hata nilipofikia si haba, nashukuru kwa kidogo.
kwa hizo hustling, kuna siku tulishashinda njaa pia.
Sio kushinda, shadi kulala njaa, yani vitu kibao, shadi kukosa hadi nguo ya kuvaa, yani vitu kibao, lakini mimi naamini kila siku kupitia Mwenyezi Mungu. Na
Naweza nika notice kwamba labda Kusah anaingia kwenye haya mahusiano kwa sababu ya njaa alizokuwa nazo.
hapana, hapana. Mimi unajua sijawahi kufikiria mahusiano kama ni sehemu yangu ya maisha. Mimi ni hustler na wanaonijua mimi watakuwa wanaelewa ninachokimaanisha, lakini huwezi kumuelezea mtu kuhusu wewe kila siku, utachokwa na si sawa. Yeah.
Ulikopita ulipenda ama uliingia tu kwa sababu inabidi niingie?
Kila ukiwa mahusiano kwenye mtu na unapotaka na mahusiano na mtu ujue nilimpenda tena kwa dhati kabisa, lakini Mungu anapanga na sisi tunapanga. Kwa hiyo ikitokea cha kutokea tunamwachia yeye Mwenyezi Mungu.
Sasa kuna dates alafu kuna outing. Hapa tunaongelea outing. Watu wanauliza unapotoka outing wewe na auntie nani analipia?
Mara nyingi ni mimi. Mara nyingi ni mimi, lakini muda huu kama sina keshi analipia yeye, si mke wangu
Watu unaposema ni mimi, watu hawakioni kipato chako kama tunavyokiona cha auntie. Wanajiuliza nje ya Kusah tu ambaye tunamuona kwenye mtandao anafanya nini cha kumfanya kama outing weekend hii. Nimeona kuna mahali mlichafua meza hivi. Vile vitu vyote si kitoto, uliwezaje kulipia?
Swali lako bwana la kizushi sana. Acha tu niwaambie watu, labda maisha ya mtu hayatangazwi, lakini Si kama wanavyonifikiria ndio niko hivyo. Mimi nina kipato changu na maisha yangu na biashara zangu na mambo yangu. Kama unaiona Geta ambao mnajua wenyewe ni anti, mimi pale namiliki karibuni 50%. Lakini pia mimi nina kampuni ya ujenzi. Ukifungua kwenye simu tu kuna oda karibuni hata za milioni 6. Unaweza hata wewe ukasoma na ukaona. Kwa hiyo na vitu ambavyo unavifanya vingi tu.
Za ujenzi ukiwa na maana gani?
Ujenzi kama unavyojua ujenzi.
Yaani kwamba unajenga nyumba za eh?
So yani kwa hiyo sometimes si kila kitu kiweke wazi kwa sababu kuna maisha baada ya hicho kila kitu, lakini tu ni wataarifu hata vijana wenzangu, hata ambao wananiangalia. Hamna mwanamke anampenda mwanaume tegemezi. Yaani hata akikaa na wewe pindi miezi 5 6 atakuchoka na utaondoka. Kwa hiyo mimi
Aunty anafaidika kupitia wewe.
ya pakubwa tu ambapo nastahili mimi kutoa natoa. Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay.
Ya.
Sawa. Kwa nini hutumii sasa huu maarufu ambao unaupata sasa hivi kutangaza vitu vyako kama hivyo ili watu wasione kwamba Kusah analelewa?
Natangaza kwa upande wangu, lakini ujue ndio maana
Watu wamechagua kusikiliza.
wamechagua kusikia vingine. Kwa hiyo watu wakisikia vingine, kwa sababu mimi nina kazi na mambo mengi inabidi iendelee, hamna haja ya kuelezea kila siku. Sababu kila siku itaenda oh sijui nini na nini, afu hai make sense. Mimi ni kioo cha jamii, kama ni kioo cha jamii basi nifanye makubwa na jamii itaona. Yeah.